Na kwa takriban miezi miwili na nusu sasa, dunia inaendelea kushuhudia uvamizi uliofanywa na Urusi kule nchini Ukraine, ambapo kumesababisha taharuki si tu ndani ya Ukraine, hata nje ya taifa hilo ambalo limevamiwa na Urusi kwa muda wote. Na taharuki hii inajitokeza katika sura mbalimbali. Kuna swala linaloangalia usalama duniani kwa ujumla ukoje kwa kitendo cha Urusi kuchukua uamuzi wa kwenda kuivamia Ukraine na kufanya yote ambayo yanaendelea. Lakini taharuki nyingine ni swala zima la uchumi, namna ambavyo uchumi wa dunia umetikiswa huku gharama za maisha zikionekana zikiendelea kupanda siku hadi siku. Pamoja na kwamba idadi kamili ya watu waliouawa nchini Ukraine haijawekwa wazi, lakini ni dhahiri kwamba watu wengi wameuawa na wengine takriban milioni 4 wakiyakimbia makazi ya kule Ukraine na kwenda kutafuta hifadhi katika maeneo mbalimbali, na hii ni tangu Rais Vladimir Putin aanze kutekeleza operesheni ya kijeshi huko nchini Ukraine. Imekuwa ni shauku ya jumuiya ya kimataifa kuona kwamba meza ya mazungumzo inapewa nafasi, lakini mpaka hivi sasa swala hilo limeshindikana licha ya jitihada mbalimbali na ahadi ambazo zimekuwa zikitolewa za kuwakutanisha marais wawili wa Urusi na Ukraine. Sasa ukiweka kando hayo, hivi sasa hofu inazidi kuongezeka duniani. Ni kwa nini? Kuna hofu kwamba huenda mzozo huu ukazidi kutanuka na mapigano yakashuhudiwa zaidi, na hii ni baada ya mataifa mawili ya Finland na Sweden kuonyesha nia yao ya wazi ya kutaka kujiunga na muungano wa kujihami wa nchi za magharibi kwa maana ya NATO, huku Urusi ambayo inaendeleza mapigano kule nchini Ukraine ikisema kwamba endapo Finland na Sweden watajiunga na NATO huenda akawashambulia kwa majeshi. Sasa katika kipindi hiki cha leo tunajiuliza kulikoni Finland na Sweden wachukue mkondo huu wa kutaka kuingia NATO hivi sasa, na je, kwa nini Urusi aone kwamba hili swala linaweza kawa si zuri kwake na kutishia kuwashambulia watu hawa wawili kwa maana Finland na Sweden, na ikizingatiwa kwamba Urusi alitoa ahadi kama hiyo baada ya kusemekana kwamba Ukraine inaenda kujiunga na NATO, na tunachoshuhudia mpaka hivi sasa ndicho hicho kinachoendelea na kuzua taharuki duniani. Mimi ni Raymond Nyamwihula, asante sana kwa kuichagua Chekeche. Karibu, na tunao wageni wetu wawili hapa studio. Tunaye Ibrahim Rabi, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Ibrahim Rabi, karibu sana.
Shukran, shukran sana Ren.
Na yeye tumekuwa naye kwenye mijadala mingi sana ya uvamizi wa Urusi kule nchini Ukraine. Tutasikia pia mtazamo wake wa hili la Finland na Sweden. Lakini pia tunaye Jackie Mumbele, yeye ni mchambuzi pia wa siasa za kimataifa na tunaungana naye akiwa kule nchini Canada. Jackie, karibu sana.
Asante, nashukuru.
Tunashukuru sana. Nianze kwako Rahbi. Kuna uhusiano gani kati ya Finland, Sweden na Urusi kabla tujaingia katika kiini cha mjadala wenyewe?
Uhusiano moja kwa moja unakuja kwanza wa ujirani. Hawa ni majirani ambao wako karibu kabisa. Ukimchukua Finland na Sweden, hizi ni nchi za Nordic ambazo zinajumuisha na kina Norway na wengine, na pia ukimchukua Urusi kwa Finland, Urusi ni jirani kabisa upande wa kaskazini mwa Urusi.
Kama ramani inavyotuonyesha hivi.
Ya kama ramani tunaonyesha kaskazini wa Urusi ni hiyo Finland ambayo inashare mpaka wa zaidi ya kilomita kama 1300. Kwa hiyo hawa wana uhusiano wa karibu kabisa, na ukiwatazama kuwa pia wanashirikiana mpaka na Sweden upande wa pili.
Kwa maana Finland na Sweden.
Finland na Sweden ilivyo. Kwa hiyo hawa ni majirani hasa kwa uhusiano wa moja kwa moja. Kwa hiyo swala la usalama na swala la NATO lazima liguse moja kwa moja. Ukimwangalia Ukraine alipo kule kaskazini magharibi mwa Urusi, lakini huyu Finland yeye anakuwa upande wa kaskazini moja kwa moja. Sasa kama Urusi aliweka tishio la Ukraine na akaivamia Ukraine, na sasa Finland na Sweden wametangaza nia ya wazi kabisa kuonekana kuwa wapo kwenye hatua kubwa zaidi kuliko ya Ukraine kujiunga na NATO. Sasa watu wanahisi wakati mwingine, je, Urusi ataenda kupiga na hapa kupigana ni vigumu kwa historia. Kwa Urusi kwenda kushambulia hapa hawezi kwenda kuwashambulia, ila ataongeza shinikizo.
Hawezi.
Yani naweza kusema kuwa vita baridi inaweza ikarejea duniani kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu Ukraine kwa nini alishambuliwa na Urusi? Kwa sababu kwenye vichwa mindset za Warusi hasa ya Putin, anaamini kabisa Ukraine bado ni Urusi, yani kihistoria kuwa kama Ukraine ingeondoka ilikuwa ni kazi sana. Kwa hiyo kama Urusi angeambiwa chagua wakati huo kabla hajaingia kuwa chagua kati ya Finland na Ukraine yupi mmoja ajiunge na NATO, angewaambia Finland aende.
Lakini sio Ukraine kwenda. Kwa hiyo kuna shinikizo kubwa la upande wa pili, na upande wa pili Urusi kuingia upande wa Ukraine pia ilikuwa ni swala la kimkakati, hasa kwa ukubwa wa upande wa Bahari Nyeusi na Bahari ya Azov kwenda Mediterranean. Kwa hiyo hilo lilikuwa lazima lifanyike hivyo. Kwa hapa kidogo inakuwa tofauti. Sasa hofu kubwa tu ni upande wa Finland wenyewe kuwa kwa sababu wa Finland kwa miaka mingi walikuwa neutral, hawakufungamana kokote pamoja na wenzao Sweden, kuwa walibaki kuwa wao, hawataki kwenda upande wa Urusi, japokuwa waliwahi kuvamiwa mwaka 39 na wa Soviet wakati huo, lakini toka hapo kulikuwa kuna mikataba ambayo iliwafanya wawe salama. Sasa uamuzi wa Urusi kwenda Ukraine, kabla ya vita ya Urusi, unajua ni asilimia 20 tu walikuwa wanakubali kwenda NATO upande wa Finland, lakini baada ya vita hii ya miezi miwili wa Finland ni asilimia 80 wanataka kwenda upande wa NATO.
Wameingia hofu.
Hofu kubwa kuwa hatuna ulinzi kwa sababu Urusi haaminiki.
Sawa sawa, tutakuja kwenye hilo. Jackie, umesikia utangulizi ambao Ibrahim Rabi ametupitisha katika ule ukaribu na uhusiano wa Urusi, Finland pamoja na Sweden. Sasa hivi karibuni tulimshuhudia Rais wa Finland Sauli Niinisto alikuwa na ugeni wa Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson, ambapo pande hizo mbili zilitiliana saini ushirikiano katika masuala ya kijeshi na masuala ya ulinzi, hali ambayo baada ya hapo ikaonekana pia NATO inatajwa. Lakini Rais Niinisto akasema kwamba wao kujiunga na NATO haitakuwa wameenda kinyume na mtu yoyote, bali wanajiimarisha kiulinzi. Kauli hii unaitathmini vipi na hili vuguvugu linaendelea hivi sasa la hofu ya Urusi kwa mataifa haya mawili kujiunga na NATO?
Asante. Tukifuatilia mambo ya Urusi na Finland kwa sasa, kitu moja nitaweza kugusia ni kihistoria kwanza na kijiografia. Nchi kama Finland, jinsi mwenzangu alivyosema, ilikuwa ni nchi ambayo iko neutral, na hii neutrality ya nchi ya Urusi imetokea ni ukikumbuka nchi kama ya Ukraine, na hizo ni nchi zote ambazo zina mpaka na Russia zimekuwa ni nchi ambazo Russia imekuwa ikiziona kuwa kama mlango, ni kama mlango wa nchi yake. Ni kusema tishio kubwa la Russia ni NATO, na ndio maana mikataba mbalimbali zote zilizokuwa zikitajwa zamani ilikuwa ni mikataba ambayo zinataka kutia hizo nchi zibaki katika hiyo neutrality, zisiweze kujiunga na NATO ama kuwa karibu na NATO, kwa sababu hiyo ndio ilikuwa shida kubwa. So kwa wakati huo, kitu moja kikubwa ambacho kiliweza kufikia ilikuwa ni kuweza kulinda usalama wa Russia. Sasa kwa sasa hivi mikataba yote ambayo itaweza tena kuja kwa sasa itakuwa ni mikataba ambayo inaenda kuharibu hizo mikataba zilizofikiwa zamani. Na kwa nini Uingereza umekuja kuanza mazungumzo kwanza na Finland? Ni kwa sababu kwenye kisiasa, diplomatically, wakati walipokuwa wakipigana na Russia imeanza kufanya vita na Ukraine, imekuwa imefunga mlango mmoja, but walipo nchi za NATO zote zilipofikiria zaidi, zimeona tishio kubwa ambayo inaweza ikarudisha Russia ama kupigisha Russia magoti ni kufanya nini? Ni kwenda kwa Finland. Ni wao ndio wameenda kunegotiate Finland na kuonesha, hey Finland, unaangalia sasa Russia ime attack Ukraine, now you are very weak, so you have to come on our side. Na hiyo ndio imekuwa shida sana, na nadhani ni hiyo approach ni mistake kubwa sana, na ambayo haitaweza kuleta inaendelea kutia mafuta kwenye moto, kwa sababu Russia tusisahau ya kama ni nchi ambayo sasa hivi imejikuta ya kama iko kwenye vita na NATO. Hiyo ndio kitu kikubwa, na hapo ndio kuna shida. Ni kusema nadhani hii ni shida ambayo itaweza kuendelea kuleta kuchochea mzozo zaidi.
Sawa sawa. Nitarudi tena pia kwako baadaye katika uchambuzi zaidi. Ibra, tumemsikia vizuri Jackie akituonyesha namna ambavyo kuna hayo mashaka na hofu na wakati maamuzi yanafanyika kwa wakati huu, lakini tumeizungumzia ziara ya Waziri Mkuu Boris Johnson kule Finland. Mbali na hilo pia alienda Sweden na alipokuwa kule alikutana na waziri mkuu mwenzake wa kule, kwa maana mwenyeji wake Magdalena Andersson, na wakati wakisaini pia na yenyewe makubaliano ya kushirikiana kiulinzi likagusiwa swala la NATO. Mwanzoni nilikukatisha Kwamba kwa nini waone sasa Finland na Sweden kuna tishio la kwenda kuvamia, ingawa mwanzoni umesema si rahisi Urusi kwenda kuwashambulia.
Ni kweli alikwenda pale na kidogo hapa, unajua ukitazama Sweden kwenye mwelekeo wa kwenda NATO yenyewe bado kidogo iko hatua mbele, yani iko mbali kidogo ukilinganisha na Finland, kwa sababu Sweden wana uchaguzi mwaka huu na chama tawala cha Sweden bado kimeonekana kuwa kilikuwa kinapinga swala la wao kujiunga na NATO, walikuwa wanatamani wabaki bado kuwa neutral, lakini pressure ya raia wa Sweden wao walikuwa kabla ya vita walikuwa chini ya asilimia 30, lakini baada ya hii vita ya Urusi wamekwenda juu ya asilimia 60.
Na Finland, Kwa maana wanaunga mkono.
Wanaunga mkono kwenda upande wa NATO, lakini chama tawala au chama kinachoongoza kinashindwa kutamka moja kwa moja kuwa tutaingia NATO kwa sababu huenda kikawagawa wapiga kura wake kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kimeamua kuliweka hili swala pembeni kwa muda. Kwa hiyo tunaweza kutarajia kuwa Finland ndio iko karibu zaidi kwenda NATO kwa hivi sasa kuzidi kuliko Sweden, japokuwa Sweden nayo inaona sasa kuwa tunaweza tukaelekea huku.
kuliko Sweden,
Naweza nikasema kati ya Finland na Sweden, hizi nchi tayari ni nchi za Umoja wa Ulaya kwanza.
Ndio.
Ni hizi nchi kuingia NATO ni swala la kuthibitishwa tu, lakini tayari zimekuwa karibu na NATO kuzidi Ukraine ilivyokuwa wakati huo, kwa sababu zina ushirikiano wa karibu sana kijeshi na kila kitu, na hizi kwa nguvu ya jeshi na kila kitu si kama Ukraine, hizi zina nguvu zaidi, ziko vizuri zaidi kwa upande wa pili kule. Mkataba ambao ulipitiwa baada ya kuvunjika Umoja wa Kisovieti mwaka 92 ulikuwa kati ya hizi nchi za Sweden na Finland pamoja na nchi za Ulaya na NATO, FPF, ambao mkataba huo ulikuwa unazisogeza hizi nchi zikae karibu zaidi na mahusiano yao pamoja na NATO, kuonyesha kuwa hawa wako karibu na NATO. Sweden mwaka 2015 alitoa wanajeshi wake kwenda kupigana Afghanistan pamoja na NATO. Kwa hiyo wana ushirikiano wa karibu sana, haujawa tu official, lakini hawa wapo karibu sana na NATO kuliko alivyokuwa Ukraine. Sasa hofu na tishio la Urusi, Urusi hatopigana vita kwenye hii. Amesema Jaco hapa kuwa mgogoro utaongezeka, ni hakika mgogoro utaongezeka. Anaweza kusema kuwa vita baridi itazidi, itarudi ile vita baridi, kwa sababu alisema aliyekuwa rais wa wakati ule wa Urusi Medvedev alivyokuwa akihojiwa kuhusu kati ya Finland na hawa wenzao kujiunga, alisema kuwa kitendo cha kujiunga wao Urusi itajibu kwa kuweka, anasema kuwa tutaweka silaha za nyuklia kwenye roho ya Ulaya.
Utaongezeka.
Alikuwa anakusudia kuwa roho ya Ulaya iko wapi? Kaliningrad. Kaliningrad ni eneo la Urusi ambalo lina ukubwa wa square kilomita kama 200 na kitu. Liko katikati ya Lithuania na Poland. Hawa wote ni NATO. Hili lilikuwa ni eneo la Ujerumani Mashariki wakati wa kabla ya vita ya pili ya dunia.
Hata kwenye ile ramani yetu awali linaonekana wamelizungushia pale jinsi lilivyo katika eneo lenyewe.
Ya Kaliningrad. Kaliningrad ni eneo la Urusi. Hata World Cup ya 2018 kuna mechi zilichezewa pale za Urusi. Kwa hiyo hili ni eneo la Urusi aliliteka wakati wa vita ya pili ya dunia. Ni eneo la kimkakati, liko kutoka bahari ya Baltic. Urusi tayari hapa ana silaha za hypersonic na silaha nyingi ambazo ziko hapa. Sasa anawaambia kuwa nitaweka nyuklia hapa ya Kaliningrad.
Tunaliona pale na lenyewe.
Unaona hilo eneo la Kaliningrad lipo linatoka bahari ya Baltic katikati ya Lithuania na Poland, karibu na Belarus.
Ndio.
Hapo Urusi ataenda kuwawekea silaha za nyuklia. Kutoka hapo Kaliningrad kwenda Ujerumani, Berlin ni kilomita 500 tu.
Na unaona hata katika eneo lenyewe Sweden na Finland zilipo ni kama anaziona pamoja na Norway.
Vizuri vizuri. Sasa hapo Urusi anachotaka kwenda kuwaongezea pressure Ulaya, atawawekea hapo nyuklia. Kutoka hapo kwenda Paris na London ni kilomita 1400. Urusi ana makombora yanayovuka hilo eneo. Kwa hiyo ataenda kuwawekea, atawajazia silaha hapo. Akijaza silaha za nyuklia hapo, hapa pembeni kuna Lithuania na Poland, hawa wote ni NATO. Kwa hiyo pressure kubwa ya vita baridi na hali ya kutoaminiana inarudi ile ya miaka ya 90 kuwa hatutokuwa na amani kwa sababu hatuaminiani. Kwa hiyo tutabaki kwenye vita baridi
Vita baridi ndio ambayo itashika kasi zaidi.
kabisa.
Naam, mtazamaji unatufuatilia, kipindi ni Chekeche. Tunaangalia mzozo ambao tumeushuhudia kwa muda mrefu kwa maana ya Urusi na Ukraine, lakini katikati ya hilo mjadala mkubwa sasa hivi ulioibuka ni matamanio ya mataifa ya Sweden pamoja na Finland kuonesha nia ya kutaka kujiunga na NATO, swala ambalo Urusi imeonekana ikipaza sauti kwamba halikubaliani nalo. Tutarudi hivi punde, tafadhali usiondoke. Asante na karibu katika kipindi cha Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula. Wageni wetu kwa siku ya leo ni Ibrahim Rahbi pamoja na Jackie Mumbele, ni wachambuzi wa siasa za kimataifa. Tunaangalia namna ambavyo Urusi inaendelea kutishia Kufanya mashambulizi zaidi wakati ambapo inaendeleza operesheni ya kijeshi kule nchini Ukraine. Lakini tishio lao la hivi sasa ni ile hali ya Finland na Sweden kusema kwamba huenda na wenyewe wakajiunga na jumuiya ya NATO, swala ambalo Urusi imekuwa ikilipinga tangu ilivyoonekana kwamba pengine Ukraine naye inaweza kufanya hivyo. Jackie Mumbele kutoka hapo Canada, nije kwako hivi sasa. Kuna ambao wanamuunga mkono Rais Vladimir Putin kwa kile ambacho wanamuelewa anavyosema kwamba NATO inavyozidi kujitanua katika baadhi ya nchi za Ulaya kule katika eneo la mashariki, ni inaonekana ni dhahiri kwamba NATO wanaendelea kufanya chokochoko dhidi ya Urusi kama wanamuinda vile. Wewe unalionaje hili?
Na okay, nadhani hili ni ukweli. Kwa upande wangu naona hii ni ukweli kwa sababu ukiangalia namna gani NATO inavyoendelea kujipanga katika Ulaya na namna gani inavyozogelea zaidi nchi ya Russia, kuna kitu kimoja kinaendelea hapa, na hii ndiyo shida kubwa ambayo ilitokea in 2014 wakati Russia iliangalia ya kama inaendelea kuzidiwa sana na NATO. NATO inajileta kabisa karibu, ikitaka kuingilia Ukraine, ikitaka kupata makazi Ukraine. Ndio maana hapo Russia iliweza kujihami na ikaenda kuchukua Crimea, kwa sababu ilijua ya kama Crimea inakuwa ni nafasi ambayo inaweza kujilinda. Sasa kwa leo tukiangalia zaidi nchi kama Finland, Sweden, gisi mwenzangu alivyosema hapo, ni nchi ambazo kweli zimekuwa kabisa na ukaribu sana na nchi za NATO. Hiyo si haingelikuwa shida zaidi kwa hizo nchi, especially Sweden kuweza kujiunga na NATO, kwa sababu ni nchi ambazo zimewahi kutumika pamoja, ni nchi ambazo zinanunua silaha ambazo zinatoka Marekani, ni nchi ambazo zinanunua silaha ambazo zinatoka England, nikusema na wanafanya operation za kijeshi pamoja. Hiyo siyo shida kubwa, lakini shida kubwa ni wakati itakuwa imepata hiyo status ya kuwa nchi ya NATO, na ikiwa nchi ya NATO hapo tayari itakuwa imekuwa NATO imemwingilia kwenye mpaka na imeingilia Russia kwenye mpaka wake, na hiyo tusizani ya kama ni kitu ambacho kitakuwa ni kitu ambacho kiko nguvu zaidi. Hapana, kwa sababu nchi yoyote itakayotaka kujiunga na NATO, Marekani ndiye anayepitiza, anayekubali ama kukataa, kwa sababu Marekani ndio wanakuwa kama kamanda mkubwa ambaye anaongoza NATO. Hii si kama nchi ambayo inataka kujiunga na Ulaya, kwa sababu hapo kuna process nyingi sana. So kwa upande wa sasa inaonekana watu wote na ama wachambuzi wote wanaangalia ya kama nchi za NATO ama NATO kwa ujumla ndiyo inakaribia sana, ndio iko nachokoza zaidi
Urusi.
Russia. Na ndio maana hata Vladimir Putin, hata msemaji wake kwa sasa wanaanza kuonesha jambo moja, wanasema vita tunayoipigana tunapigana na NATO. Na watu wengi na wachambuzi wote wameona ya kama nchi kama hii vita inayoendelea Ukraine ni nchi ambayo ni vita ya Ukraine na NATO, ni vita ya Russia na NATO ambayo inapitikana hapo Ukraine. So kwa sasa utaenda kukutana ya kama hofu sana ya Russia ni kuona ya kama imezungukwa, kwa sababu vita inayoendelea hapo Ukraine ilikuwa ni kutaka kujizuiza ama kujipatia mlango, kufunga mlango kwa sababu haikutaka ikaribiwe zaidi. Sasa hapo hapo tena Russia inaangalia tena NATO inakubali, inaenda tena kujiunga kwa upande wa nani, wa Finland. Na ikifika tena Finland ni mwingine mlango hapo sasa. Hapo wanakaribia tena zaidi kwenye mpaka, ni mpaka gisi mwenzangu alivyosema ambao ni mpaka wa kilomita inayozidi 1000. So hiyo si jambo rahisi. Na sasa tunaenda wapi? Russia itakamata decision gani kufuatana na hili jambo? Hapo ndio watu wote wanajiuliza, tutarajie nini? Na hapo ndipo tunaona ya kama vita baridi zinaanza, na riski kubwa sasa inakuwa ni kwa Ulaya kuenda kujiunga, kupatia hiyo nafasi, hiyo status, kwa sababu tukikumbuka Russia kama imekuja ku attack Ukraine ni kwa sababu nchi za NATO hazikuweza kusikia malalamiko ya Russia.
Kwa sababu kuna mikataba hiyo iliyosaini ambayo ilisainiwa wakati wa vita ya pili ya dunia, baada ya vita ya pili ya dunia, kama hizo nchi hazitajiunga na NATO. But kwa sasa hiyo mikataba haikukubaliwa, ndio maana Russia inaangalia kama inavamiwa.
Sawa sawa.
So Finland imebaki kwenye hiyo neutrality hii miaka yote, haikuweza kujiunga na NATO. Sasa kwa sasa inajiunga na NATO, na hapo ndio kunakuwa shida sasa.
Sawa sawa, Jackie Mumbele. Pengine ningepata mtazamo wako pia kwa ufupi. Wakati haya yanaendelea, Rabi aligusia hapa mwanzoni kwamba hawa Nordic kwa maana ya Finland na Sweden ni watu ambao walijipambanua dunia nzima kwamba wao hawafungamani na upande wowote. Lakini kitendo hiki cha kwenda, wakosoaji wanasema zile sauti ambazo zimekuwa zikipazwa kwa maana ya mataifa haya kukemea baadhi ya vitu ikiwemo matumizi ya silaha za nyuklia zinazidi kupungua, na kitu kama hiki wanaona kwamba si sawa hawa watu kwenda kule. Unatazama vipi? Nakupa dakika moja ili tumalizie.
Asante. Utaangalia hapo hakuna kujilinda, lakini ni kujiongezea riski sana, kwa sababu nchi zote ambazo zinajiunga na NATO zinajua ya kwamba Russia ni nchi ya kinyuklia. Hiyo ni jambo kubwa ambalo tuangalie. Na Finland ikiwa itajiunga na NATO itakuwa inajiexpose zaidi, itakuwa inajiexpose si Finland peke yake, lakini ni Europe kwa general ndio inakuwa inajiexpose tena zaidi, na hapo inaendelea kuleta hata mazungumzo yawe magumu sana. Nikusema unajua kwenye vita, kwenye mambo yote kunakuwa mazungumzo, kunakuwa diplomacy ambayo inaendelea. So hapa kunakuwa kupoteza kabisa a trust, na inaendelea kutia mikataba mbalimbali iendelee kuwa haina nafasi tena. So Finland na NATO inaendelea kuwa ni kikwazo kikubwa ambacho hakitaweza kufungua mlango ama hakitaweza kusaidia kusudi kuweza kuleta usalama katika hiyo region.
Asante sana. Jackie Mumbele ni mchambuzi wa masuala ya siasa za kimataifa na tumekuwa naye kule Canada. Tunakushukuru sana kutoka hapo Ottawa.
Asante sana, nashukuru zaidi.
Naam, hapa studio tunaye Ibrahim Rabi. Dakika tulizobakiza tuzimalizie kwa swali moja. Miongoni mwa watu ambao mara moja wametoka na kupaza sauti ni rais wa Uturuki Erdogan. Kinamuuma nini kuhusiana na hili la Sweden na Finland kutaka kujiunga NATO?
Ni kweli Recep amesema kuwa hafikiri, yani haoni kuwa, unajua sheria au kanuni na utaratibu wa NATO kuwa wanachama wote 30 wana kura ya turufu. Ikiwa mmoja kati yao ataamua kukupigia kura, hutoingia. Mwaka 2008 wakati Albania na Macedonia wanaomba, Albania alipita 2009 akapewa wanachama, lakini Macedonia alipigiwa na Ugiriki kuwa huyu hawezi kuingia. Na msuguano wao ulikuwa ni mkubwa zaidi, wakazungumza sana sana, baadaye bunge la Ugiriki likaamua kupitisha na North Macedonia ikawa nchi ya mwisho imejiunga na NATO mwaka 2020.
Ndio.
Kwa sauti ya Uturuki sio ile ya Ugiriki kwa hawa. Manake nakwambia kuwa amesema Recep, lakini yanazungumzika kati yake na Finland.
Na Finland.
Ya, sio jambo kubwa sana ambalo anaweza kusema kuwa mpaka ikafikia Uturuki akaja akapiga kura yake kumzuia Finland asiingie. Sioni kwa hiyo nafasi, kwa sababu uamuzi wa kuingia NATO Finland uko nyuma ya Marekani. Marekani, Uturuki. Uturuki, kwa hiyo unaweza ukahisi hapo kuwa nguvu ya Recep ni kupinga, lakini linapokuja swala la kupiga kura halitoweza kutekelezeka. Kwa hiyo naiona tu kuwa Finland ina nafasi kubwa sana ya kujiunga na NATO, na kizuizi ninachokiona kwa sasa sioni kwa hiyo kauli ya Uturuki kuwa huenda wakafanya hivyo.
Ukioni. Ama pengine kuna kitu nyuma kimejificha na kitaka.
Yote yanawezekana kwa sababu unajua kwanza Recep anakwenda kwenye uchaguzi ambao ni mgumu kabisa upande wake. Na kitu kingine, Uturuki uchumi ulikuwa umedrop sana kwa hivi karibuni. Utakumbuka Uturuki kuwa alikuwa hana uhusiano na majirani zake karibu wote. Lakini kwa mwaka huu tumeshuhudia Herzog amekwenda pale, Isaac Herzog, rais wa Israeli, wamezungumza na wakati walikuwa hawana kabisa mawasiliano.
Mazungumzo yamefanyika
Uturuki Recep amesafiri amekwenda Riyadh, akaonana na wafalme kule. Walivunja uhusiano kabisa na Riyadh miaka hiyo kwa sababu ya Qatar pia wakati ule. Recep amerekebisha uhusiano wake na Misri ambaye yeye Recep alikuwa anaunga mkono Muslim Brotherhood wakati huo, lakini tayari wamerekebisha uhusiano wake tena na Misri. Maanake kuwa Recep anahitaji watu wa ndani, yani Erdogan, lakini pia anahitaji jumuiya za kimataifa za nje ziwe sawa.
kuimarisha uhusiano wa nje.
Na pia kila anachokifanya hivi sasa ana tag sehemu zote kuwa kuna uchaguzi unakuja, tumekaaje? Kama nitaunga moja kwa moja, je, raia wangu wana mtazamo gani?
La pili analotafuta?
Je, la pili analotafuta ni masuala ya kurekebisha masuala yake ya kiuchumi. Uchumi umekaa vibaya sana kwa sababu kitendo hichi cha kuzungumza na nje kukaa vizuri, wanatuletea mikataba na tunaweza tukafufua uchumi na akajinusuru kwenye nafasi yake. Kwa hiyo kwa Uturuki sioni kama ni kikwazo kwa Finland, isipokuwa Kweli kasema, lakini sioni kama atakwenda kupiga hiyo kura.
Sawa sawa. Shukran sana Ibrahim Rabi, naye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa ambaye tumekuwa naye katika mjadala huu. Kwa sehemu kubwa tumeangalia kile ambacho Urusi imekifanya hivi karibuni, kwa maana ya kutangaza kwamba hawapo tayari, ni kuonesha kwamba wao hawaungi mkono yale matamanio ambayo wanayo Finland pamoja na Sweden ya kuonesha utayari wa kutaka kujiunga na NATO. Na tishio ambalo wamelitoa limehusishwa na kile ambacho wanakifanya hivi sasa kule nchini Ukraine, kwa sababu ilionekana kwamba Ukraine anataka kwenda NATO, Urusi akasema tutakubali, na mwisho wa siku anafanya mashambulizi mpaka hivi sasa, na tukawa tunajiuliza, je, anaweza akafanya hivyo kwa Finland na Sweden? Lakini kwa wageni wetu imeonekana kwa sehemu kubwa waamini kwamba anaweza kufanya mashambulizi huko. Tusubiri tuone nini kitakachotokea. Asante sana kwa kuwa nasi katika Chekeche. Mimi ni Raymond Nyamwihula, tukutane tena wakati mwingine.